Unajisikiaje kwanza hali ya hewa ilipobadilika kutoka chini?
Kama tuko Ulaya, maana la imekuwa ni tour kali sana, kwa sababu hivi vitu ni adimu sana kuvipata
Yaani kama mazoezi pia tumemaliza pazuri.
sana, kwa sababu ITV imefanya cha maana sana, yaani kila mwana Simba veteran na Yanga veteran wote wamefurahi.
Yeah.
Angalia na mzee wa mizengo yuko nyuma yangu hapa, yuko safi kabisa.
Huyu mtoto ananichimba huyu. Kweli kuna umuhimu wa kufanya royal tour.
Mama katuheshimisha sana amefungua milango
Kabisa kabisa. Tunamshukuru sana kwa kutupa mambo mengi na tunaendelea kumshukuru.
sana, Nasema kwa watalii wa ndani tumeenjoy sana.
Mwanangu. Tumeenjoy. Wana nyumba hali ya hewa na inavyozidi kupanda inabadilika. Umeona hicho kitu?
Hali ya hewa sio poa, huku kumetulia sana.
Poromoko unaonaje?
Maporomoko ya maji bwana, sehemu moja safi kabisa. Kweli tuna vitu vya kivutio vizuri sana.
Sio mchezo. Wewe kusikimbie picha, hakuna mtu atakurekodi zaidi ya mimi.
Ambazo ni ndogo lakini nzuri, zina wanyama ambao wanaonekana kwa karibu, na sehemu kubwa sana utafurahia pia mandhari ya ukiangalia baadhi ya milima na uoto wa asili. Hapa katika eneo hili, ngoja tutasogea kidogo, wanapaita kreta ndogo. Wanapaita kreta ndogo kwa sababu ni kaeneo kadogo ambako wanyama wote wanapenda kukusanyika katika eneo hili. Yaani hapa tukipita hapa hutakaa tuone sehemu nyingine ambayo ina mkusanyiko mkubwa wa wanyama aina mbalimbali kama hapa. Utakuta nyati, twiga, pundamilia, nguruwe pori na wengine wengine wanakusanyika hapa. Na ni kwa sababu ni eneo nyati wanapenda maeneo haya kwa sababu pia ni eneo ambalo wanaweza wakakaa sehemu moja wakaona adui akiwa anatoka mbali. Na wanyama wengine pia wanatumia fursa hiyo kwa ajili ya kujilinda. Mfano kama pale wako twiga, pale wako pundamilia, wako nyati, na wanasema kwamba wataalamu wanasema kwamba huwa pundamilia huwa ananusa sana. Kwa hiyo ni mwepesi wa kutambua kama kuna adui karibu. Kwa maana hiyo wanyama wengine nao wanamwangalia pundamilia. Wakiona pundamilia ameonyesha dalili zozote za kwamba kuna kitu cha hatari, wanakuwa na wenyewe tayari. Kuna muda unaweza ukapita hapa, kuna muda unaweza ukapita ukakuta hawapo. Labda kumetokea ishara kwamba wameshaelezana kwamba labda kuna hatari na nini, ama ukakuta wamejikusanya sehemu moja kule, yani wanakuwa wanachukua tahadhari. Kwa hiyo hapa ndio kaeneo ambako huwa wanyama wanakuwa wengi, na ni eneo ambalo pia watu wanalitumia zaidi kwa
Lala lile lile limelala.
Niambie doctor. Nafikiri sababu tunao wengi. Kwa hiyo ngoja nimalize.
harusi.
Sasa mmoja sio yani mpaka watano, mmoja anaonyesha hii hapa kamata.
Tembo anazidi urefu.